Kawaida, kwa sababu vijana wanasema kipato huleta majivuno. Mwanzo kila mtu anajua historia ya Baba Levo alikuwa anaimba. Mimi nikamwambia acha huku kwenye huu chawa kuna hela huko utachelewa. Walikuwa wameunda kundi lake na Peter Msechu.
Mpita Msechu.
Nikaambia utachelewa. Walikuwa wanatembea na Peter Msechu, wewe wamezunguka, nikaambia njoo huku, akaja. Nikaambia kwanza chagua upande. Akachagua upande. Nikaambia twende huku. Maisha yake akabadilika ghafla. Akavuta mwanamke, akavuta watoto wake alikuwa ametelekeza, akaanza kuwekeza, akaanza kununua magari, akaanza kuvaa vizuri. Ni kwa sababu gani? Nilimfungua njia. Mimi ndio nikamwambia mwambie sasa nyinyi kaeni upande huo, kwa mimi kae upande huu. Wakaanza kushindana na mimi, tukaenda, akapata riziki, kaona patamu na kuimba akasahau. Baadaye kuona hela nyingi akaanza kukimbia. Dili likija nataka peke yangu, nataka peke yangu. Ndio binadamu hela ilivyo. Sasa hivi tayari kashaanza kuwa balozi wa maduka tu. Unaona sijui kuna duka linauza simu used kule sijui Mburahati, unakuta ni balozi. Nikaona sasa kuna anguko lake.